Very good morning to you this Thursday morning. My name is Ann QT and I'm standing in. Wacha niseme I'm standing in for Safina Cheng. She's taking a bit of a rest and we are on What's Cooking. I can tell you what's cooking already. What's cooking is that Arsenal is out of the Champions League. That's what's cooking. By the way, we lost some money yesterday. Ama we lost some food, but I'll tell you what's cooking in the next a few minutes. Good morning to all Arsenal fans. Tunawapenda tena sana, so msikuwe na pressure. But chef ako hapa kupanguza machozi, kututuliza, au sio?
Kabisa kabisa.
Noma tena sana. Karibu sana chef.
Asante sana Kati.
Maybe una support team gani? I hope sio Arsenal juu mambo isiharibike hapa.
Ah, mimi timu yangu haina haibishani na mtu. Iko huko number 15, number 16.
It has nothing to do with Ah, good.
Yeah.
You're very safe for today, si ndio?
Yes, yeah.
So tutaanza na introduction, uniambie jina yako ni nani and where you work.
Yes. Okay, my name is Chef John. Ama kwa jina la usanii wananiita Chef Mwas. Pia mi unajua ni msanii.
Ehe.
Nafanya kazi Bali's Best.
Aha.
Yeah, Bali's Best is on your way Magadi Road, Karen Magadi Road.
Iko wapi hii Baris? Aha.
Yes.
Hapo sawa kabisa. Watu wangu wa Magadi Road mshasikia Bali's Best.
Yes.
And what are we cooking today? Is it breakfast? Is it lunch? Is it dinner? Ama ni five meal yote?
Yes, today we are doing breakfast, our signature breakfast at Bali's Best, and we are also doing lunch. Yes, for breakfast, we are doing Bali's Best breakfast, which consists of baked beans, salad, sausage, saute potatoes, and eggs.
What do you have for breakfast? Yes. Aha. True that. And then after that tuingie ka lunch kidogo.
Yes. After that tuingie kalunch kidogo hapo, tuhamie Mongolia kiasi, tupike chakula inajulikana kama Mongolian beef stir fry.
Aha. Ehe. Aha.
Hiyo beef stir fry huwaga inasaviwa na inapikwa na mboga aina ya broccoli. Tuko na creamed managu, tu mushroom hivi na ka mashed potatoes.
Yes. Hey, you hear guys, we're eating healthy veggies, mushroom, potato and all that.
Yes, very healthy.
So tunaweza anza kufanya mambo 1 2 1 2 and I am here.
Nafikiria tunaweza anza na breakfast. Hiyo breakfast yetu after imeiva tutaiserve na lunch na juice. So tutaanza na pancake kwanza.
Twende kazi. We are ready for you, chef, by the way. Tuko very ready to take this breakfast na umesikia tunakula very very healthy. Hapa nimeona kila kitu ni healthy.
Yes, kila kitu ni healthy.
Veggies kwa wingi.
Kwanza tunaanza na kamaziwa.
Unajua watu wengi wapendi veggies, chef. Kamaziwa kanaingia wapi hapa, chef?
Kamaziwa kanaingia kwa pancake.
We already have, oh, tuko na hadi pancakes, wow.
Yes, tunatoka hapo tunaweka kitu inaitagwa vanilla essence,
And that's Some vanilla essence. Wale wa pancakes.
quarter teaspoon.
Watu wanasemanga wajui kutengeneza pancakes. Ndio hii recipe sasa. Mapema ndio best.
Ndio hii recipe, mwenye hajui kutengeneza recipe.
Aha. And what else?
Kutoka hapo tutaweka sukari ikuwe tamu kiasi.
Kadogo tu kama mtu apendi sugar, can you do without sugar?
Kama hiyo sasa tunaenda kulingana na custom. Kama hutaki sukari at all, tatuweki.
Hatuweki kabisa.
Kama unataka sukari mzuri ishike, tunaweka kulingana na kiwango chako.
Tunaiweka. Okay.
So kwa hii sasa tutaweka
Those are 3 tablespoons.
3 teaspoons.
Okay.
Tutaweka 3 teaspoons. Alafu hapa tuna kitu inaitagwa lemon zest. Hii waga ina enhance sana hiyo taste ya pancake.
Lemon zest.
Tutaweka half teaspoon.
Pancake iko na vitu mingi. Aha.
Alafu kutoka hapo tutaweka unga yetu.
Put our flour. Acha tuone vile hizi pancakes za Chef Mwas leo zitatoka.
Yes.
Kabisa tunafanya hapo mixology yetu.
Hii tunafanya mixology kiasi. Na hii pancake huwezi pata pahali pengine, utaipata tu at Bali's Best.
Na sijaona Bali's Best. Na sijaona maji mahali popote.
Yes.
Watu wanaekanga maji.
Hatutumii maji kwa sababu sasa ukitumia maji ni kuharibu, unaidilute.
Hapa hatutumii maji. Okay. Juu unaonanga watu wakiweka maji kwa pancakes.
Yes, na hatutaki kudilute kitu yeyote.
Aha.
So kunataka hiyo utamu yote tuicombine pamoja.
And our pan is getting hot. Tushawasha pan yetu pale.
Pani yetu inaendelea kuwa moto,
Ishaanza kushika moto. So
so lazima uangalie hiyo consistency, isikuwe mzito sana na isikuwe maji sana.
Na isikuwe light sana.
Kutoka hapo tutaweka kitu inaitwa butter kwa pan to melt kiasi,
I think I'm gonna do the pancakes. We. Aha.
kwa sababu hatutumii mafuta yoyote kwa hiyo pancake.
So this is butter.
This is butter.
Hii ni butter tumeseti hapo.
Yes. So tutaimelt. Tukisha imelt, tuongezee kwa hii Paste yetu, hii butter paste yetu ya pancake.
Oh, that will put in here.
Yes.
Okay. So hiyo ni butter yako unaiseti kwa hii mixology.
Yes, hiyo pia tunaikoroga hapa kwa sababu hiyo pancake ni fatless. Hatutatumia mafuta yoyote.
My chef, tulikuwa tumeendelea kupika pancakes zetu hapa pole pole, tukifanya mambo vile inafaa, isiyo design, au sio my chef? Tulikuwa bado tunaendelea off, eh?
Ndio hiyo.
Tulikuwa off air but bado tulikuwa tunaendelea. Our pancakes are getting ready, our sausages ziko pale, tumekuwa tukizi shallow fry but they are ready. So tunaendelea na chef wetu hapa akipiga hapo ma pancakes. So on the last pancake, hizi pancakes zinakaa fiti. Kuna watu wanasema unawaweka tamaa. You know my dad is watching and he's saying unatuweka tamaa chef, eh?
Watakula wa chakula, chakula kiko hapa.
Watakula, Mr. Ngosh, umeambia utakula. Utakula kwa macho, si ndio tutakulia hapa.
Chakula kiko hapa na kama chenye hakiko hapa bado tuna chakula cha kutosha kila mtu kwa hii.
You see the way they are being rolled? Ni hivi ndio mnazionanga zikiwa pale kwenye hoteli zimeroliwa mtu wangu. Sawa basi Chef Mwas hapo Bali's Best. Tunazidi hapo na pancakes zetu. Nimewambia our sausages are ready. So we are doing breakfast first. Sawa? Tunaanza na breakfast, alafu hapo baadaye tuingie kwenye lunch mtu wangu.
Tuingie kwenye lunch.
Nilikuwa naambia tu chef off air, like mimi mambo ya pancakes nazionea kwa Citizen TV. Hii mambo ingine sasa kupika pale ukifika ni home, but nimependa hiyo mixture, very simple mixture.
Sasa hapa uko class, nafikiria sasa umelearn chenye huko unajua.
Tuko na Chef Mwas, eh? Karibu nikuite Dr. Mwas, but tuko na Chef Mwas hapa.
Mimi ni daktari pia.
Tunazidi by the, oh, wewe ni daktari pia?
Mimi ni daktari wa tumbo.
Halo.
Yes, yes.
Daktari wa tumbo ako rada mtu wangu. Ndio hiyo sasa, bado tunazidi, we are on the baked beans. Tuko pale kwa baked beans. Ningetaka utuambie
Pancake zetu tushamalizia pancake, sausage tushamalizia.
pancakes zishamalizika mtu wangu, ziko ready sasa.
So tunaendelea na baked beans na sauté potatoes.
Okay.
So already our onions,
Mkisema baked beans mnamaanishanga nini? Unajua sijai understand hiyo kitu. What are baked beans?
hizi baked beans huwaga zinapikwa in a glass jar.
Mumefanyia nini? Aje.
Zinaiva ndani in a airtight container.
Okay.
After zimeiva huwaga zinastoriwa na hiyo container and you can store for up to 2 years. Ya kwa sababu hakuna bakteria inaweza ingia kutoka nje ingie ndani.
Mailo.
Na tena ile preservation umefanya ndani, zile vitu umeweka ndani inaipreserve kwa muda mrefu.
So hizi zako ume preserve for how long?
Hizi zetu huwaga tunajitengenezea, so we preserve, we do for a week.
Okay. A week is
Ya kwa sababu huwaga tuna make sure kila kitu yenye tunaoffer kwa wageni wetu kiko fresh.
iko fresh kabisa mtu wangu.
Yes.
So hapa baked beans zetu ndio hizo mshasikia zinakuwaga prepared na zinaweza kaa even for 2 years, but za Bali's Best hapo tumeziweka one week ndio zikuje zikiwa fresh mtu wangu tuzipige.
Yes.
I don't know if I can be able to do what the chef is doing. I keep saying hii mambo ya kukatakata it's a skill mna learn pale darasani ya kukatakata hivyo.
You can try. Hii si ya kulearn darasani.
Hii ni ya kujijulia.
Hii kwanza ukiwa kwa upishi lazima ukuwe na passion.
Lakini machef pia mnafanyanga hizo mna overdo. Sasa tutafanyaje hizi home?
Kitu ya pili kwa upishi lazima ukuwe na love.
How am I able to do this at home?
You just practice.
Uko tu hapa.
Una practice.
Wacha niangalie.
Si kitu unaweza fanya overnight.
Haiwezi fanya overnight ukweli. Hii nayo hii ni practice mtu wangu.
Huwezi fanya overnight. So ni kitu uta practice, utafanya. Like for me, I have done this for 20 years now.
Wow.
Yeah.
This is a passion. This is something you've done for 20 years, Chef Mwas.
Yes.
Oh my goodness. That's
From a humble beginning, I rose through the ranks. Kutoka steward, unaenda yule mpishi wa chini kabisa. Through the ranks, hard work, Mungu mbele.
Ule wa chini kabisa. So steward in this case in your department inamaanisha nini?
Steward ni yule mtu anasaidia pale jikoni kuosha vyombo, usafi.
Oh, kuchonga viazi, usafi nini, vitu kama hizo.
Yes.
Yaani mtu wa mkono in short.
Mtu wa mkono in short.
Huo ndo mnaita steward, eh?
Yes.
Kwa sawa watu wangu, steward ni mtu wa mkono.
Steward ni mtu wa mkono.
Ulianza hivyo polepole.
Onion yetu imekuwa sawa, so tutaongezea our beans.
We are putting our baked beans, guys. Hizi ni unajua hizi sema hii baked beans in a restaurant. I ask myself so many questions.
Tunaweka beans zetu.
Our baked beans are here na zinanukia already. They're already smelling good, eh? Maybe unaweza punguza hapo kamoto kiasi.
Tunazitoast kidogo pale, punguza moto kiasi.
Aha.
Kitunguu yetu ina caramelize.
Hapa tu wadau, hii mtaani itakuwa, I don't know how the chefs do it, but yeah.
So hiyo ni uzoefu, uzoefu wa muda mrefu.
Jaribu tu home pale ufanye kidogo kama uko na hiyo passion.
So lazima uanze kidogo kidogo, gradually unakuwa.
Mi hata naogopa kukuja hapo juu nikianza kufanya fanya hivi.
Kitunguu yetu isha caramelize, so tutaongeza sauté zetu hapa.
Sauté. Ukumbuke ni pre-cooked.
Sauté tulikuwa tumeshazichemsha tu na maji, chumvi na turmeric.
Sawa? Ah, okay.
Yes.
Maji, chumvi, turmeric, viazi zako pre-cooked, alafu sasa tunazimalizia hapa.
So hapa yes. Yes. Yes.
Chef, niko hapa.
Kidogo tutaweka coriander ama dania
I am here for you. Nasikianga dania wanasemanga tu ni ile tu kugarnish tu, tusipike dania.
kugarnish.
Dania isiive.
Usipike isiive kwa sababu ikishaiva utamaliza ile harufu yake na ladha yake yenye ina complement kwa hiyo chakula.
Mi actually naekanga ile tu nikimaliza. Wadau, usipike dania tafadhali. Dania tu ni ya ladha, isikie tu fiti.
So dania hiyo flavor yake lazima uisikie, utosi hivyo.
Hapo sawa kabisa.
Upande mwingine beans zetu zinaendelea kuwa tayari.
Zinaendelea kabisa hapo. We're still on breakfast, right?
Yes.
Guys, this is breakfast. This is Bali's Best a Breakfast with Chef Was.
Bari's Best Breakfast.
My Lord. Hii si already tumeshiba. Sasa hata lunch ndapata space ya lunch.
Lunch utakula baadaye.
Nikikula hivi ndapata space ya lunch kweli?
Bado lunch utakula. Hizo zikiendelea,
Hapo sawa kabisa. Aha. Ndio hiyo sasa saute yetu inaendelea.
tutaendelea na salad yetu.
Salad tunakuja mi hapo kwa salad. Kwa veggies ndio umeniweza. Mi ni mtu wa veggies, napenda veggies. Hii inaweza kuondolea kidogo hapa.
Sasa kwa hii salad tunatumia vitu fresh. Everything we are using here.
Everything is fresh.
Yenye unaona hapa tunatengeneza kutoka, tunakuza kutoka Bari's Best Garden, kitchen garden.
You have some. Oh, you have a garden also. Wow.
Yes. So kama unataka supply yoyote, carrots, cucumber, tomatoes, potatoes, cabbage, onions, just make a call na utaletewa paka kwako kwa mlango.
Aha. Mko nazo pale. Everything is there. Delivery. Home delivery.
It delivery it we made.
Hapo sawa kabisa. Hizi ni nini hizi?
Hizi zinaitwa cherry tomatoes.
Oh, okay. Tule tunyanya tudogo. Cherry tomatoes, eh? Hizi pia mnazikuza pale. So this is, we're making our salad that will still go with our breakfast.
Hii salad, yes.
Tuzidi sana. Ningesaidia chef lakini wacha tu afanye juu naona uko tu sawa chef. Naona mambo iko sawa. Acha nikuangalilie hii side nyingine hapa.
Hizo nishapunguza moto, so zinaendelea pole pole.
So pole pole tu tunaendelea with our saute hapa.
Yes.
Mnaulizanga saute zinamekiangwa aje? Amewaambia hapo pre-cooked.
Saute una boil viazi, weka some salt, turmeric.
Unachemsha tu and turmeric, that's it actually. Alafu unaziwekea kitunguu.
Uziboil for like 2 minutes.
Just 2 minutes.
From there, yes.
Alafu sasa unakuja unaziwekea kitunguu yako.
From there unazi dry fry kwa mafuta for like another 2 minutes, hot oil. Alafu hapo zitakuwa tayari.
We're still making our salad. Hapo kuna carrots, kuna cherry tomato.
Yes, this is our salad.
That is still running there. Our sausages are here, they are ready. Aya, hapo nishaona lettuce, nimeona cucumber.
Hapo kuna cucumber.
For your own liking, you can put anything that you want in the salad, right, chef? Kitu yote yenye unataka pale unaiweka tu pale kwa nini?
Yeah, but kwa breakfast ya asubuhi huwa tuna offer garden salad kwa sababu ya zile benefits unapata kwazo.
Okay, what?
Yes.
So you can tell us the benefits, chef, as we keep on tunaendelea tukiendelea kupika.
Like cucumber for example, cucumber ni mzuri sana kwa ngozi, ukikula utaona hata ukigrow, your skin ina grow.
Your skin. You're glowing, guys.
Yeah, cherry tomatoes ukiangalia unaona inakaa kidney.
Secrets of glowing. Wow. Yes. Oh, it's good for the kidney.
Yes. Carrots inakaa macho, unaona carrot.
Hey, chef bara sawa.
It looks like you are.
Wow.
Kuna lettuce.
Cherry tomato looks like my kidney. Our kidney. Aya, hapo tuko na lettuce.
Hizi tutazi break into bite size.
My favorite. By then napenda lettuce sana. Sana sana. Hapa tuendelee tu mdagi mdagi.
Hapo tunaendelea vizuri vizuri.
Pole pole tu.
Hapa kuna kitu inaitwa black olives.
Black olives, eh? Hizi naweza ziconfuse na zinaitwa nini? Blueberry. They look like a blueberry.
They look blueberry, but hizi ni black olives.
Yeah. Okay.
Hii mafuta kukamuliwa kutoka hapa. So they are very healthy.
Oh. Aha.
Yes.
Wow. I see all these things in a restaurant, but at least leo naweza kujua majina. Zingine sijuangi majina.
Hapa tuko na kitu inaitwa sweet pepper, red sweet pepper.
Bado ndo zinaitangwa bell peppers bado?
Bell peppers, yes.
Ama capsicum, is it the same?
Ama capsicum, naona hujaachwa nyuma sana.
Siko mbali, siko mbaya sana, siko mbaya. But pia hizi nazipenda, zinakwanga tamu. Nazikula hivyo raw. Hiyo ni ile hoho ya red wadau, kama tusikue ni layman's language.
Yes.
Aha, we have our carrot. So our salad is already running there.
Alafu sasa hapa tutatengeneza dressing yetu.
Hapo kwa dressing sana sana. Hizi dressing za salad ndio huwa zinatupiga chenga.
Sasa hii inajulikana kama lemon and mustard dressing. Yes.
So tutachukua mustard kiasi na lemon yetu ndio hiyo hapo.
What's Raymond? Mimi najua Raymond huku.
Lemon, lemons ama limau.
Raymond. Okay, Raymond guys, Raymond. Oh, limau.
Limau. Tuweke
Limau tunaiweka kwa
kijiko moja ya mustard,
That's our dressing. We're making our dressing.
black pepper kiasi, but hii ni optional kama hutaki black pepper. Waraibu wa pilipili wanaipenda sana.
Kama hupendi, it's still okay.
Kama hupendi, it's okay.
Still fine. Na hiyo ya nne ni gani?
Tutaongezea asali kiasi ile tupunguze ile uchachu ya limau na tuifanye ikuwe tamu.
Oh, honey. Okay. Ikuwe tamu zaidi. Na saa zingine naonanga watu wakitumia vinegar.
Yes, unaweza tumia vinegar, but lemon is much harsher than vinegar.
If you want, eh? Vinegar, yeah.
Alafu haina hiyo ukali ya vinegar. Yes.
Are we good here? Are we good with our baked beans and our to iendelee tu bado ama?
Hizi ziko sawa. Tunaweza anza kuziplate sasa hizi.
Yeah. That's good. We can turn off.
Sote zetu pia ziko sawa.
Sote ziko crunchy if you want them crunchy, very crunchy. Chef hapa naona ametusort.
So hii tutaongezea kwa salad yetu.
That's our dressing guys, tumeka kwa salad.
Alafu tuimix.
Mixer mixology hapo ikizidi tena sana. Naona breakfast yetu ni kama iko ready. Najua time chef, naweza taka tuanze kumove in pale kwenye kwa lunch. Kuna kama 15 minutes hivi.
Another 15 minutes. So nafikiria tunaweza anza kuplate.
Tuanze kuingia sasa kwa lunch. Our salad is ready.
So bado mayai yetu ni
Our sautés are ready.
wasote, wacha tuiplate hapo.
We are setting up our breakfast. So hivi ndio breakfast inakaa pale Bali's Best, eh?
Yes.
Unaekewa hapo saute yako mtu wangu. Inasetiwa hapo kwa plate.
Sote yako unasetiwa hapo. Na sausage zetu hapa tutazikata mara mbili.
Oh, sausage bado tuna, we still have to,
Yes.
our sausages, okay, I get it now. Sausages ziko ready.
Tunazikata mara mbili.
Kuna venye chef amezikata sideways, eh? Si kuna venye anazikata hivi sideways, so our sausages are here, they are ready. We are setting up the sausage. Hiyo plate ingine ukisha set up ya kwanza, hiyo ingine nitakusetia hapo, usikuwe na pressure.
Hiyo ingine utanisetia. No problem.
Nitakusetia ndio tuanze na nini? Na baked beans.
Baked beans yetu tuiserve.
Yes. That's breakfast guys. Hivyo ndio breakfast inakaa. Wanasemanga breakfast you eat like a king, eh? Hii ndio eat like a king.
Yes. King size breakfast. Ukipenda.
Hii nikishakula hii mi kwangu ni mpaka jioni. Hii itakuwa noma. Itakuwa noma sana.
Alafu tukiendelea, wacha tuweke mayai yetu. Mayai inafaa kuwa last.
Mayai iendelee kufanya mambo because
Mayai tunafaa kuipika last.
mayai I believe tuko sawa, tuko set. Mayai hapo kila mtu hapo rada safi chef, si ndio?
Hapo kila kitu kiko sawa.
Acha niangalie vile chef atafanya, but mayai sawa.
So kwa hii mayai huwa tunapika kwa njia mingi kulingana na vile mgeni anataka. Kuna yenye inaitwa scrambled, kuna yenye inaitwa macho, kuna yenye inaitwa omelette, Spanish omelette, plain omelette, lakini yetu sasa tutaitengeneza kama plain omelette.
Okay.
Yes.
Let's see how the plain omelette is done. Mimi napenda macho, nasikia mnaitaga sunny side. Inaitangwa hizi sunny side, eh?
Sunny side. Yes.
Okay.
Tunaweza weka hiyo sunny side pia.
But well cooked. Napenda sunny side but really well cooked.
So a bit of olive oil,
We're doing our
medium hot.
Chef, unajua umeniambia umekuwa kwa hii industry for 20 years. What keeps you going for 20 years? The same thing, doing the same thing, waking up, loving doing the same thing for 20 years. What kept you going?
Yes, that passion, determination. When I see people rise from the bottom, especially where I work, nasikiaga vizuri sana.
Unasikia poa.
Wakati unaona steward ametoka kutoka steward, ameenda yule mpishi wa ngazi ya chini, ameendelea, amekuwa mpishi venye tu nilianza, hiyo kitu waga inanimotivate sana.
Amekuja amekuwa. Yeah, true that. Inakumotivate unaweza kusonga.
Inanimotivate sana. A bit of salt.
Lazima utupatie that one time yenye ilikuweka chini ukafeel, he, hii ni kama haikukuwa yangu. Lazima ushaifika hiyo inaitwa rock bottom, ulifika mahali ukasikia hii sasa, wacha niinue tu mkono niseme hapana sasa.
That happened.
What happened to you at that point? Nini ilifanyika ndio ukasema hii bado mayai yetu inaendelea kucook guys?
Nimemwambia nipikie my favorite, ni macho in layman's language.
Sun side up.
Sunny side up, but ikuwe well cooked for me.
Yes. Haya, hiyo ikiendelea, tutaplate our pancakes.
Our pancakes are here. They're here, they're ready.
Yes. So lazima uiplate kwa ustaarabu.
Sawa chef. I will try my best to set the other plate like the way the chef has set it. Unaweza.
Alafu sasa tuplate salad yetu.
Yes, please. Acha nikuondolee hizi, chef. Wow, the salad looks amazing. I hope it's as good as it looks.
Yes.
Chef, niko nataka pia hii side ingine tuendelee na lunch yetu tukisetting up hiyo.
Sawa sawa.
Inaweza kusaidia kwa hiyo plate ingine ya setup alafu tuendelee hapa na lunch.
Hiyo tushamaliza. Mayai yetu iko ready. Hii ndio inaitwa sun side up.
Okay, sunny side up is there. So amtaningi, amuikaushangi or anything?
Sun side up ni hiyo macho ikiangalia juu.
Where?
Now this is the sun.
And when I say well cooked?
Inafaa kuwa up. So when you say well cooked, tunaiturn, alafu hiyo macho inaiva.
Okay.
But sun side up, it's supposed to be eaten that way.
That's it. Okay.
Hivyo ndio utaenjoy, it's healthier.
Hivyo ndo itatoka fiti.
Yes.
Sawa sawa, chef. Let's continue.
So mayai yetu tutaiplate sun side up.
Inaitwa sunny side up, guys. Iko hapo kando. So we are getting to the lunch part, guys.
So our plate, Bali's Best Breakfast,
Is there ready.
is served.
That's what they call Bali's Best Breakfast.
Breakfast.
Wow.
Yes.
Nataka niku hiyo nitakusetia up the other plate. So we're moving to lunch.
We are moving to lunch. Lunch yetu leo ni Mongolian beef stir fry. Kwanza tutaanza na broccoli yetu. We boil it for 2 minutes.
We boil our broccoli. It's right there. Our broccoli is right here, chef.
Yeah.
And anything you might need, niambie. I am here. Mimi sasa ndio steward wako wa leo.
Thank you.
Kaka.
Thank you. Nita make sure umekuwa head chef ama executive chef.
Niko hapa. Tuzidi sana.
Sasa tutaendelea na broccoli yetu. Tutaikata kwa style ya slice.
Wow. Sisi hapa tunaitoanishanga tu. So chef, you were telling me about your rock bottom. What incident happened that ukafika rock bottom ukajiambia hapa sasa hii hata wacha sasa niachane nayo kidogo tu alafu nirudi niende hivi nikam?
Okay. Sasa hii kazi inataka pia mtu anakumotivate as much as unajimotivate wewe mwenyewe.
You need someone.
Ukipata, you need some motivation, especially when things are hard. So lazima ukuwe na chef mwenye anakuguide. Sawa?
True.
Kama utapata chef wa aina hiyo, you will have a hard time in that kitchen.
You're in trouble.
Kwa sababu failure yako atakuwa anaichukulia kama advantage ya kukukejeli. Unaona?
So you had someone to hold your hand.
So I had someone to hold my hand. Lakini si kupata wakati kama huo, wakati mgumu. And that's how I make it.
Wow. Chef has been in the industry for 20 years.
Tukiendelea,
So some salt, tunaekelea broccoli yetu pale iboil.
tutaweka salt kiasi
Umesema 2 minutes, eh?
kwa broccoli. Hiyo broccoli inasaidia kuretain hii color.
I love broccoli.
Alafu tutaweka some olive oil.
A bit of olive oil kidogo.
Hiyo inasaidiaga sana kwa texture.
Then we put our broccoli.
Alafu we put our broccoli inside.
Hapo tuko sawa kabisa. Hapo kwa veggies. Wadau, zoeni kukula veggies. Very, very important. Chef, waambie veggies, they go a long way.
Veggies ni very important. That's why in almost our food, every food,
Veggies must be there. Dunga veggies kwa kila kitu.
veggies must be there.
Kuna watu wanawekanga veggies kando.
Veggies lazima.
Watu wanaweka veggies kando.
Na si just veggies, healthy veggies.
Healthy veggies.
Healthy veggies.
Ukisema healthy veggies unamaanisha nini?
Hiyo namaanisha hii ni broccoli. Hapa kuna managu.
Aha. By the way, tuko na managu hapa.
Hii ni indigenous. Hii inameaga hata kwa msitu. But ukipika venye inastahili, it's very important, ni kitu hutawahi kosa kukula.
Very important. Tumeingia kwa lunch. Our chef have like 10 minutes.
At Bali's ni pahali tu unaweza pata hiyo creamed managu ama plain managu. Nitakuonyesha venye inatengenezwa hapa.
True that.
In the meantime, our broccoli is cooking.
Broccoli inaendelea pale, alafu hapa chef unataka kuseti nini?
Hapa nayo tutaseti moto wetu
Tuko on, tuko on.
iendelee, alafu tutaslice hii beef yetu. Inaendelea kuboil.
True that.
So To 1 minute.
Umesema 2 minutes, eh? 1 minute.
That's allowed 1 minute.
Okay.
So we are going to add our mushrooms.
We have mushrooms here.
Slice our mushroom.
I'm interested to see how you're cooking the mushrooms. Hapo ndio kizungumkuti iko kidogo.
Kizungumkuti iko hapo.
Hizi zenyu pia zimetoka fresh from the garden ama you also grow these?
Yes, yes.
But mtu anaweza buy tu if you don't get them in the market, you can
Kama utapata zile fresh, unaweza pata tu from the supermarket.
You just buy your mushroom.
Yes.
Tuambie vile hizi mushrooms zinapikango juu. Mushrooms pia kidogo. Oh, those ones are going in the broccoli.
Here we going in the broccoli for another 1 minute.
And our beef is here, chef.
Our beef is here. In the meantime, we'll be cutting our beef.
Tuzidi, tuzidi. Acha nikuwekea hapa zile umemalizia. And the baked beans, I have a question. Zinaweza kuliwa hivyo
Yes.
bila kunini, eh?
Yes, they are ready to eat.
Bila kukarangwa. Ah, they are ready to eat. Okay, awesome.
They are ready to eat.
Awesome.
Hata hii mushroom iko ready to eat.
It's ready to eat.
Yes.
Wow.
Yes. Sasa nyama yetu tutaikata slice pia. Alafu tutazima.
Tushazima pale, tushazima broccoli. 1 minute broccoli and our mushroom ready to eat.
Tushazima broccoli. Alafu tutaitoa tuweke kando because tunataka kuretain hiyo freshness yake.
Wadau, hapo broccoli tu dakika tu moja, usizipike ziturn color, zikuwe brown.
So unaona bado ziko fresh, very green.
Fresh kabisa hapo, ziko green bado, you've maintained the color.
Iko very green, color bado iko.
So the mushroom itaipatia a different taste ama why put the mushroom in the broccoli?
Yes, hii pia ina complement taste yake.
Aha.
Alafu pia unajua iko na health benefit zake.
Do that.
Unaona venye inakaa? Inakaa kama
Aha.
ni kama kidney. Unaona?
So pia good for the kidney.
So uwaga ina enhance sana kidney healthiness.
Wow, that's looking good. That's going. Acha nisaidie chef hapa na
Beef yetu, pani yetu inaendelea kupata moto side nyingine, so tutaifanya slice
okay, ni
ndio iendane na slice za broccoli.
okay.
Yes.
Let's see how the chef is doing it. Hii kitu unaweza fikiria ati hapa itatake ati 30 minutes kata nyama. Chef already hata he's already into it. Acha nikusaidie hapa chef on the side. Tunazidi sasa, we are on the lunch. Tuko pale kwa lunch chef. We are doing our beef. Our beef is going.
We are being our beef.
Hey, chef hapo umenini, nilikuwa nafikiria ati ndaanza kukusaidia hapa tukate hii nyama hapa 30 minutes, eh? Hakuna cha 30 minutes. It's already soft. Naona hata iko ready, iko soft vizuri.
In 10 minutes the meat is very tender. Inaitwa tenderloin.
Hii ni steak kwanza, eh? Naona tu imetoka tenderloin.
Tenderloin inaitwa ama fillet, beef fillet.
Filet.
Yes, you see it's very fresh.
Okay, awesome.
This also from Bali's Garden.
Oh? The meat, the beef.
Yes, the beef.
Eh. Wow.
So ukitaka order ya kila kitu from beef,
Hii pia mnainini unaipata pale Bali's Best, eh? So our pan bado inaendelea kukua moto hapa, but on low heat we are still doing our pan there.
pan inaendelea. In the meantime, tutamarinate hii beef yetu.
Marination will take place.
We'll start with soy sauce, about 2 tablespoons.
A bit of soy sauce.
So you have to control this because if you do a lot, soy sauce is used for saltiness in cooking, light soy sauce.
Yeah. Yeah. True that.
So we'll not add any salt. We are going to bake baking soda a little bit, kwa sababu hiyo already iko na a lot of salt.
Why not? Mbona tusiweke salt? Okay.
Inatumia kwa sababu ya saltiness.
Baking soda and some, that's
Yes. We have onion powder.
spices of your own liking. You're gonna put some, you're gonna pepper, black pepper.
Yes, garlic powder,
Kwa wale wanapenda pilipili.
a bit of black pepper, lakini hii ni optional, si lazima tuweke.
Si lazima hiyo uweke. And
Tuko na fresh garlic.
wow. Garlic kwa kila kitu iko tu sawa, chef, si ndio?
Garlic ni muhimu sana.
Iko tu sawa, ni kama dawa tu.
Garlic kwa kila kitu.
Very important.
And then we are going to add a cornstarch or corn flour.
Sasa hapo ndio umenipoteza kidogo, but yeah.
Hiyo corn flour inasaidia kwa texture.
The texture of the meat.
Yes.
So hiyo naipata tu super, inaitwa corn flour.
Corn flour, yes.
Unaiseti hapo kwa nyama yako. We are marinating our beef.
Unaiseti kwa nyama yako.
Marination is taking place.
A bit of olive oil.
Olive oil, of course. Umesema pia ni very important.
Alafu kwa pan pia tutaongeza olive oil kiasi.
So beef yetu tunataka iendelee pale ile side ingine. Our beef is still going on the other side.
Yes.
Marination taking place, alafu tunaiseti straight to the pan.
Hiyo iko ready, so tunaiweka kwa pan.
And then
Naona hata texture yake iko very shiny.
nimeona texture yake because of the
So adjust our fire. Tuongezee moto wetu medium high.
Heat inafaa kuwa low, high, medium, medium high.
Medium high. Ndio isi overcook na ikue juicy.
And this is managu.
This is managu, we are going to cook it later.
Okay, that's fine. So our lunch, so lunch yetu ni beef pale.
Beef inaendelea hapa, pande hii ingine.
Our broccoli is there, that's for lunch. And what else, chef, for lunch? Beef, broccoli, broccoli, mushroom. Na sasa tutakuwa
Beef yetu ikiendelea, tutapika our mashed potatoes.
Ah, we still have mashed potatoes.
Yes, so tutatumia a bit of red onions.
That's the one I was looking for. Nilikuwa natafuta starch hapo. So kawaida tu onions, fanya onions zako. Hiyo tunao tutaizidia pale kwa ile nini yetu ingine. Tunazidi tena sana, but our breakfast is already ready, guys. So ukiendelea kukula breakfast yako, kuenjoy, akina Chef Mwasa hapo wanaendelea tu kupiga lunch yao vile inafaa.
Breakfast yetu iko ready, so tunaendelea na
Hizi ni ideas tunawapatia za breakfast, lunch. Kama una host watu, get at home,
Breakfast, lunch. Yes.
straight from Bali's Best. Nasema Magadi Road, ukielekea Karen huko.
Yes. Magadi Road Karen. Actually iko Karen, yes.
Magadi Road Karen. Iko Karen, so it's Magadi Road Karen.
Yes. Yes.
Awesome.
Tutaweka butter kiasi
Butter naona inatumika tu kwa kila kitu.
kwa kila kitu.
Butter iko tu sawa.
Butter is healthy. Unaweza weka, you can cook it in anything.
It's healthy, it's good, eh? Okay.
Mayai, hata ugali, unaweza add some butter.
I think butter is the one thing. Niliona watu wanapika ugali na butter, lakini chef, ugali tusipike hivyo kienyeji.
Yes.
Hata kama ni hapo kwa ugali, wacha tukule.
Kwanza ile ya kisiagi upike na butter. Wacha.
Kia chef amesema usiweke butter kwa ugali. Mimi nimezoea ugali yangu venye iko. Advantage najua tu.
Beef yetu inaendelea.
Wow. The beef is coming in good. Mimi kwanza napenda vitu crunchy sana, chef.
Unapenda vitu crunchy.
Vitu crunchy zinanimaliza. So lunch yetu inaendelea pale. Chef akifanya mambo yake. So umesema mtu anaweza order in at any point pale Bali's Best.
Yes. Namba yetu, namba tu, delivery tunafanya.
Deliveries mnafanya.
Namba yetu ya order.
And also on your socials, wanaweza wapata pale kwa social media pages zenu. Are you guys on Facebook, X, everywhere?
Yeah, tuko Instagram, Facebook, Twitter.
Mtu anaweza kuja bado wa DM na afanya mambo yake, sio?
Yes.
Awesome. That's really
So menu yetu utaipata pale pia.
Pale tunataka kufanya mashed potato. So there's butter and some onion. We want to do the mashed potatoes. Hapo sawa kabisa. Wow, the beef is looking really good.
Na si chakula peke yake, bali ukikuja ukitaka malazi mzuri, karibu Baris.
Aha. Sasa now you're talking.
Kitanda ni 6 by 6.
King size hapo.
TV si kale mnawekeagwa ka unaikuwa unawekewa 50 inch kwa room.
Kadogo.
Uko na DStv, uko na Wi-Fi,
Uko na kila kitu mtu wangu, eh?
kuna kids activity utapata.
Aha.
So kama uko na familia yako, watoto pale kucheza, watacheza.
Family friendly.
Chakula za watoto ni mingi, Viking, chicken wings, fish fingers.
Watu wakuja wajibambe.
Na pia tuna conferencing facility of like 100 pax.
Okay.
Tunafanya outside catering. Na kama nilivyosema, hizi vitu tuna supply kwa wingi.
Zote mna supply pale.
And they are grown organically. So hakuna mambo ya mafertilizer, ma chemical.
Very healthy. Very nice, very nice, chef. Our beef is coming there. Mashed potato will be our last thing. Na naona masaa yametukimbiza, chef.
So mashed potatoes yetu.
We're doing the mashed potato as the last thing, guys.
Yes.
So ukiwa pale nyumbani, ideas ndio hizi.
Tutaongezea mashed potatoes yetu hapo.
Do your mashed potatoes. Of course already pre-cooked. Waru zake zilikuwa ready kabisa. So we have our mashed potatoes hapo inaendelea, beef inaendelea. Hiyo ndio itakuwa setup yetu ya lunch plus the broccoli and the mushroom. Hapo I think, chef, tuko sawa kabisa.
So kwa hiyo mashed potatoes yetu tutaongezea maziwa kiasi ndio ikue nyororo na laini.
Oh, maziwa kwa mashed potatoes.
Yes.
Wow.
Na ukumbuka tuki-pre-cook tulikuwa tumeweka chumvi, kwa hivyo hatutaongezea chumvi nyingine.
Hapo sawa kabisa. So no salt because alikuwa ame pre-cook hapo kwa salt yake. Kwa mashed yake. A bit of milk. Hiyo siku anajua milk pia inatumika kwa nini.
Yes, hiyo imeingia. So our beef is almost ready. So we are going to add our broccoli and mushrooms and we mix together.
Oh, oh. Ndio hiyo sasa watu wangu. Ishakuwa. Mambo madogo haya. Unachukua tu wanao, unafanya preparation kama uko na wageni ama tu even for your family. Surprise familia yako, usipike mashakura. Just surprise your family with a bit of.
Sipike at siku moja wasikie kama wanakula 5 star.
Wasikie ni kama wame five star hotel hapo wamepikiwa na wewe ndio umefanya mambo.
Wasikie ni kama wanakula kwa 5 star.
Hapo sawa kabisa. Na unajua nimerealize mashefu wengi ni wanaume. Mashefu wengi ni wanaume. Sijaelewa hiyo kitu ni aje, lakini wako, lakini nasema yani unajua kwa hii department una expect of course the women watakuwa wengi, but nimecome ku realize chef wanaume mme flood hii market kabisa.
Hata kina mama wako wazuri sana. Hii market tunaifuradi.
Hii market mme flood.
Nayo ni hard work.
Ni hard work, eh? Kujituma.
Huwezi fika hapo kama hujitumi.
Ni nini tumebakisha? Ibra, niko na dakika ngapi?
Toka hapo
Tunataka tu set up hiyo lunch yetu.
tutakata wa coriander.
Tufanye setup, eh? Tufanye setup hapo ya lunch.
Setup iko inaendelea.
Alafu tuonje. Hiyo ingine ikiendeleanga our mashed potato sasa, because we're really pressed for time.
So tutaongeza mashed potatoes kwa hiyo mkimo yetu, mashed potatoes. Halafu hapa tutaweka huu mmea unaitwa tarragon. Inaipatia chakula ladha mzuri sana na harufu ya kupendeza.
Kabisa.
Hii ndio manukato sasa ya upishi.
Hiyo ndio perfume. So setup. Haya. Sasa chef utafanya hivi. Juu tuko really pressed for time, nifanyie setup hapo.
Sasa wacha tuplate hii
Hiyo ingine tutaendelea tukimalizia. Nifanyie tu hiyo setup ya lunch. Kuna 5 minutes only, chef. So hiyo 5 minutes itumie vizuri tena sana. Nataka tufanyie hiyo setup, alafu sasa utatumalizia na social zako. Haya. My chef is ready. Ndio hiyo setup hapo.
Beef yetu iko hapo.
Maybe tutapunguza tu moto.
Kwa hii pan tutatumia tuweke managu yetu.
So chef, hiyo managu ikiendelea, nataka unimalizie hii setup ya lunch.
Yes.
Tuko na dakika 4.
Kwa hiyo managu tutaweka cooking cream. Hizi ndio zile mboga favorite sana Bali's.
Hizo ziko ready.
Hiyo ikiendelea
Nifanyie, niweke mashed hapo chef. Kuna dakika 3.
tutaweka mashed yetu.
Aha. Ndio hiyo setup ya Bali's Best ambayo iko Karen Magadi Road, mtu wangu. Tukimalizia sasa.
Unasikia kwa karoma.
Nimekasikia chef. So chef, you only have 2 minutes.
Managu yetu tukimalizia
Hiyo 2 minutes tunaonja na utuambie mahali tunakupata kwa social media pages na pia Bali's Best. Tukimalizia sasa. Ya mwisho, hii ni ile wanasemanga ya mwisho, chef.
sawa sawa. Ya mwisho managu yetu imeiva,
Najua nimekukimbiza hii madakika ya mwisho, lakini hivyo ndio kunaendaga. Aya, tunafanya setup as we taste. So chef, hapo lazima tu taste. Hiyo ni hiyo lazima hiyo utaiekelea hapa tuitaste.
hiyo lazima mtaste. So Mongolian beef stir fry,
Ibra, acha mambo yako wewe. Ibra anasema ni moto, nisichomeke, niko safe.
karibu.
Niko safe, eh? Aya, sasa tukimalizia nikitest, unaweza ambia watu your social media pages where to get you as hiyo dakika moja imebaki. Ibra anasema dakika moja tu ndio imebaki sasa.
Sawa, utanipata Facebook kama John Kariuki.
John Kariuki.
Pia niko Instagram @JohnKariuki. Niko Twitter @John.
John Kariuki.
Namba yangu utaipata hapo kwa bio, ama naweza waambia tu ni 0748 636202. Na pia Bali's, nikukumbushe kitu ingine, tuko na very nice packaging. So ukishanunua chakula yako pale unataka kubebea familia yako, hii ndio package yetu tunaitumia, very standard package.
Hapo sawa kabisa.
Yes, ukitaka kuoda, kufanya order, namba yetu ni at Bali's Best 0702 078 333.
Bali's Best, eh? Hapo sawa kabisa. Thank you so much, my chef.
Yes, karibu sana.
Thank you. Wacha tuonje. Najua hapa Ibra, hapa ni kitest tunaondokea mara hiyo hiyo. Thank you for watching Citizen TV. Tunazidi. Wacha niwaambie kwa najua ni moto. We, wacha tusikie.
Mimi napenda nyama, ndio maana nimeanza na nyama.
Ndio hiyo sasa kwa wingi hapo.
Best in the world. Hiyo beef vile umepika hapo iko best in the world.
Kama nagu, kama mashed potatoes.
Kama managu pia kako sawa. Acha nionje managu hapo. Hiyo maziwa hapo kwa managu iko sawa. Na mashed pia. Best in the world. Kama tu Bali's best, au sio?
Thank you, karibu sana.
Noma tena sana. Thank you, Chef Mwas.
Yes.
Wadau, follow them on their social media pages. Bado tutazidi kupata updates hapa on Citizen TV. My name is Ann QT, sitting in for Safina Cheng. Till next time, what's cooking? Ishakuwa watu wangu. Asanteni tena sana. Tuzidi mtu wangu, au sio?
Thank you very much.
Thank you very much.
Asante sana.